Mwongozo wa kujifunza Biblia, Aprili 18, siku ya Alhamis. Mada inasema vita kwa ajili ya akili. Soma Wakorinto wa pili sura ya 4 ya 3 hadi ya 6. Inamaanisha nini? Ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Wakorinto wa pili sura ya 4 aya ya 4. Macho yao yamepofushwa vipi? Macho yanafunguliwaje? Neno la Kiyunani limaanishalo akili katika fungu hili ni noema. Inamaanisha kihalisi utambuzi wetu au uwezo wetu wa kiakili. Ufafanuzi wa Biblia wa SDA unatoa taarifa ya kuelimisha kuhusu mstari huu. Vita kati ya Kristo na Shetani ni vita kwa ajili ya akili za wanadamu. Warumi sura ya 7:23 aya ya 25, Warumi sura ya 12 aya ya 2, Wakorinto wa pili sura ya 3 aya 14 na sura ya 11 aya 3, Wafilipi sura ya 2 aya 5, sura ya 4 aya 7 na aya 8. Kazi kuu ya Shetani ni kupofusha au kuzitia giza akili za watu. Anafanya hivyo kwa kuwazuia kujifunza neno la Mungu, kwa kuvuruga nguvu za akili kupitia mambo ya maisha haya na kwa kuleta ushawishi wa kiburi na kujiinua. Ukosefu wa maarifa kwa upande wa wanaopotea si kwa sababu hawakuweza kujua, ni kwa sababu hawakutaka kujua. Wengi wamepata kila fursa ya kujua ukweli, lakini walichagua kutoamini, na Shetani akawapofusha macho. Ufalme wa Shetani ni ufalme wa giza. Kama vile The SDA Bible Commentary inavyoongeza, Injili ndiyo njia pekee ambayo kwayo mbinu ya madanganyo ya Shetani yaweza kufichuliwa na ambayo kwayo watu wanaweza kuona njia kutoka gizani hadi kwenye nuru. Hii ni gombo la 6, ukurasa wa 854. Kiini cha ujumbe wa Agano Jipya ni maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Yesu ndiye kiini cha Injili na ndiye kitovu cha maandiko. Maandiko yote yanamshuhudia. Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya ya 39. Soma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 4, aya 5, aya 9 na aya 14. Vifungu hivi vinamwelezeaje Yesu? Angalia hasa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya 14. Wakati wa karne za awali za kanisa la Kikristo, waumini wa Agano Jipya walijitoa kabisa kwa Kristo kama yule ambaye alikuwa nuru katika giza lao. Walikombolewa na neema yake, kubadilishwa kwa nguvu zake na kubidishwa na upendo wake. Hata kifo hakingeweza kuvunja kifungo chao cha uaminifu kwa Kristo. Walitambua udanganyifu wa Ibilisi katika nuru tukufu ya Injili. Kristo daima amekuwa na wanaume na wanawake ambao kwa neema yake wamesimama kwa ujasiri kwa ajili ya ukweli wake. Katika karne hizi za awali, nuru ya upendo, neema na ukweli wa Kristo iliangaza gizani. Hiyo ndiyo tamati ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana.